1965 for the Full Gospel Businessmen's Fellowship International Banquet at the Ramada Inn in Yuma, Arizona, USA. Ujumbe huu unaoitwa Unyakuo ulihubiriwa Jumamosi jioni tarehe 4 Disemba mwaka 1965 kwa ajili ya dhifa ya kimataifa ya shirika la wafanyabiashara wa Full Gospel katika hoteli ya Ramada huko Yuma, Arizona, Marekani.
The chapter here at Yuma. It's a grand privilege to have this invitation to come back again. We had a wonderful time the last time here.
Tawi hili
Seven seals.
Naye anafunua siri nzima ya utu wake na mipango yake kwa ajili ya nyakati zake za kanisa ambazo zinakuja. Nayo ilifungwa mle ndani kwa mihuri saba.
Now the book was written, but then remember it was sealed with seven seals, and these seven seals was not to be opened, Revelations 10, until the sounding of the last earthly angel on earth. Revelations 10:7. See?
Sasa kitabu hiki kiliandikwa, lakini basi kumbuka, kilitiwa muhuri kwa mihuri saba, na mihuri hii saba haikuwa ifunguliwe, Ufunuo 10, hadi kule kutangaza kwa yule malaika wa mwisho mwanadamu hapa duniani, Ufunuo 10:7. Unaona?
And as the days of the sounding of the last angel's message, seventh angel, the mystery of God should be finished in that age. And that's the age that we're living in.
Na katika siku za kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa mwisho, malaika wa saba, siri ya Mungu itatimia katika wakati huo. Hiyo na huo ndio wakati tunaoishi.
We all know we're living in the Laodicea age. There will never be another age to it. It can't be.
Sote tunajua tunaishi katika wakati wa Laodikia. Kamwe hakutakuwa na wakati mwingine zaidi. Haiwezekani.
So we're living in the Laodicea age, and these seven seals that's held that book as a mystery to people should be open at that day. That's what he promised.
Kwa hiyo tunaishi katika wakati wa Laodikia, na hii mihuri saba ambayo imeshikilia kitabu hicho ni siri kwa watu. Kinapaswa kufunguliwa katika siku hiyo. Hivyo ndivyo alivyoahidi.
Now, it won't be nothing outside the Word because you can't add to the Word or take from the Word. It's got to remain always the Word.
Sasa haitakuwa ni jambo lolote nje ya neno, kwa kuwa huwezi kuongeza kwenye neno wala kutoa kutoka kwenye neno. Halina budi kudumu neno daima.
But the revelation is to reveal the truth of it, what it is, to make it fit with the rest of Scripture, and then God vindicates that to be the truth.
Lakini ule ufunuo utafunua kweli yake kwamba ni nini, kuifanya ikubaliane na maandiko hayo mengine. Ndipo Mungu anathibitisha kwamba jambo hilo ni kweli.
See, God don't need no interpreter. He's His own interpreter. He does His own interpretation by bringing to pass the things that He said would happen.
Unaona? Mungu hahitaji mfasiri yeyote. Yeye ndiye anayejifasiria. Yeye hujifasiria mwenyewe kwa kutimiza mambo ambayo yeye alisema yangetimia.
Like in the beginning He said, "Let there be light." And there was light. I don't need any interpretation. It was vindicated.
Kama vile hapo mwanzo yeye alisema iwe nuru, na nuru ikawa. Hilo halihitaji tafsiri yoyote, lilithibitishwa.
Now He promised certain things in this last day in the Scripture. Well, there it was.
Sasa yeye aliahidi mambo fulani fulani katika siku hii ya mwisho katika maandiko. Mbona ndio hayo hapo.
That's how Jesus was the Son of God. He promised to send Him. When He was in His days here on earth and the people couldn't believe Him, He said, "Search the Scripture. For in them you think you have eternal life, and they are they that testify of me."
Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa mwana wa Mungu. Yeye aliahidi kumtuma. Wakati alipokuwa hapa duniani katika siku zake, nao watu hawakuweza kumwamini. Yeye alisema, yachunguzeni maandiko, kwa kuwa ndani yake mnafikiri mna uzima wa milele, nayo ndiyo yanayonishuhudia mimi.
If I do not the works of my Father, then believe me not. But if you can't believe me, believe the works that I do, because they testify who I am.
Kama sizitendi kazi za Baba yangu, basi msiniamini mimi. Lakini kama hamwezi kuniamini mimi, aminini kazi nizifanyazo, maana zinashuhudia kwamba mimi ni nani.
Well, then, in Wesley's age, the works that he did testified who he was. In Luther's age, on the Reformation, well, sure, it testified who he was.
Vema, basi katika wakati wa Wesley, Kazi alizofanya zilishuhudia kwamba yeye alikuwa ni nani. Katika wakati wa Luther kwenye yale matengenezo, mbona hakika zilishuhudia kwamba yeye alikuwa ni nani.
In the days of the Pentecostals, the restoring back of the gifts, the restoration of the gifts, speaking in tongues and casting out devils and the gifts, why, it testified. There was no joke about it.
Katika siku za Wapentekoste, kule kurudishwa kwa karama, kurudishwa kwa karama, kunena kwa lugha na kutoa pepo na karama, mbona ilishuhudia. Hakukuwako na utani juu ya jambo hilo.
People said, when they first raised up, I read the books on the history of Pentecost, they said it can't last long, it'll burn down. It's still burning.
Watu walisema wakati jambo hili lilipozuka mara ya kwanza, nilisoma vitabu juu ya historia ya Pentekoste. Walisema hauwezi kudumu muda mrefu, utazima, ungali unalipuka moto.
Why? It's because you'll never put it out. God said it would be there. It's that portion of the Word. And no more could you put that out.
Kwa nini? Ni kwa sababu hutaweza kamwe kuuzima. Mungu alisema utakuwako. Ni ile sehemu ya neno, wala usingeweza tena kuuzima huo.
And then when the bride is being called out, how are you going to put it out?
Na tena wakati bibi harusi anaitwa atoke, utauzimaje?
It's a revelation of the manifestation of the Word made true. And we're living in that day. Praise be to God. The revelation of the mystery of Himself.
Ni ufunuo wa dhihirisho la neno likifanywa halisi. Nasi tunaishi katika siku hiyo. Mungu asifiwe. Ufunuo wa siri ya yeye mwenyewe.
Now the rapture is only, this rapture that we're talking about is only for the bride. Remember the Bible said, and the rest of the dead lived not for 1,000 years.
Sasa kunyakuliwa ni nini tu? Kunyakuliwa huku tunakonena habari zake ni kwa ajili ya bibi harusi peke yake. Kumbukeni Biblia ilisema, na hao wafu waliosalia hawakuishi tena kwa muda wa miaka 1000.
This great rapture. If there's not a rapture, friends, where are we at? What are we going to do? What age are we living in? What promise do we have?
Kunyakuliwa huku kukuu. Kama hakuna kunyakuliwa, rafiki zangu, tuko wapi? Tutafanya nini? Tunaishi katika wakati gani? Tuna ahadi gani?
There is going to be a rapture. The Bible says there will be, and it'll be only for the elected lady, the bride, in this day that's pulled out, the church.
Kutakuwako na kunyakuliwa. Biblia inasema kutakuwako. Nako kutakuwa tu ni kwa wateule, bibi mteule, bibi harusi wa siku hii ambaye ametoka, lile kanisa.
The very word church means called out of. As Moses called a nation out of a nation, the Holy Spirit is calling a bride out of a church, a church out of a church.
Neno lenyewe kanisa linamaanisha walioitwa watoke. Na kama vile ambavyo Musa aliita taifa kutoka katika taifa, Roho Mtakatifu anaita bibi harusi kutoka katika kanisa, kanisa kutoka katika kanisa.
Members from every denomination making up a bride. Bride tree. It's in the tape. The bride tree.
Washiriki kutoka katika kila madhehebu wakifanyiza bibi harusi. Mti wa bibi harusi uko kwenye kanda, ule mti wa bibi harusi.
A bride coming out called, and that's the one that the bride tree is the bride rather is the one that's going to be in the rapture.
Bibi harusi anaitwa atoke, anaitwa na huyo ndiye ambaye ndiye huo mti wa bibi harusi. Bibi harusi hasa ndiye atakayekuwa katika unyakuo.
That alone. Nothing but the bride. The elected ones, foreknown by God from the beginning. The Father's spiritual change.
Huyo peke yake, hakuna mwingine ila bibi harusi mteule aliyekwisha julikana na Mungu tangu mwanzoni, jeni ya kiroho ya Baba.
Let me just stop here a minute. If I keep getting nervous thinking I'm going to hold you too long.
Hebu nisimame hapa kwa dakika moja, na ninazidi kuwa na wasiwasi nikifikiri nitawachelewesha kupita kiasi.
But notice, look, each one of you people, do you know years before you were born, you were in your father as a gene?
Lakini angalia, tazameni kila mmoja wenu ninyi watu. Je, unajua miaka kadhaa kabla hujazaliwa ulikuwa ndani ya baba yako kama jeni?
That's right, a germ of seed.
Was in your father comes from the male sex, not the female.
Hiyo ni kweli. Selizazi, mbegu, ilikuwa ndani ya baba yako, inatokana na jinsia ya mwanamume, si ya mwanamke. Unaona?
Female furnishes the egg, a bedding ground. But the germ come from the father.
Mwanamke ndiye anayetoa yai, tuta, lakini ile seli zazi inatokana na
Now, say in my father, or my son sitting here. When I was 16 years old, my son was in me. I didn't know him, but he was there.
Sasa tuseme katika baba yangu ama mwanangu anayeketi hapa. Nilipokuwa na umri wa miaka 16, mwanangu alikuwa ndani yangu. Sikumjua, lakini alikuwako.
Now, through a bedding ground, through holy wedlock, he becomes in the image of me.
Sasa kupitia kwenye tuta, kupitia ndoa takatifu, yeye anakuwa sura yangu.
I know him. I can fellowship with him. And he comes just at the time when it's the right time.
Ninamjua, ninaweza kushiriki pamoja naye, naye alitokea tu katika wakati uliokubalika.
Now, so were you in, if you've got eternal life, you were in God before there ever was a world. You are a part, a son of God, an attribute of God.
Sasa vivyo hivyo na wewe ulikuwa ndani. Kama una uzima wa milele, ulikuwa nini? Katika Mungu kabla hapajakuwapo na ulimwengu. Wewe ni sehemu, mwana wa Mungu, sifa za Mungu.
He knew the very age you were coming. He predestinated you to that age to take that place, and no one else can take it.
Yeye alijua wakati hasa uliokuwa wewe utokee. Alikuchagua tangu zamani kwa ajili ya wakati huo, upate kupachukua mahali hapo, wala hakuna mtu mwingine anayeweza kupachukua.
Care how many impersonations and things, you've got to be there because He knew you'd be there.
Sijali ni waigaji wangapi na kadhalika, huna budi kuwa pale, kwa maana yeye